Sure that you keep one hand on the stair rail at all times. There are safety belts in the front rows of the seats.
Leo ni siku nyingine ambayo tumefika hapa katika jela kuu ambao Nelson Mandela aliweza kufungwa hapa takriban zaidi ya miaka 27. Ni uzuri wa bahati, Al Huda TV Burundi tulipata nafasi pia ya kuja kutembea na kuja kutazama mazingira na namna alivyokaa hapa Nelson Mandela. Kwa kweli hali ni hiyo kama unavyoona, watalii mbalimbali wanakuja hapa na kuja kuchukua picha, kuja kuchukua kumbukumbu hapa. Hii ni historia kubwa sana na inaonyesha ujasiri kwamba anayepambania haki, anayetesekea haki siku zote huwa anakuwa ni mshindi sana. Alipinga ubaguzi wa rangi, alipinga watu kunyanyasika, lakini leo historia yake bado inaandikwa hapa katika mji wa Cape Town, na tulikuja kutembea. Maji ni mengi kwa mbali, unaweza ukazani kwa kama sio mji, lakini namna unavyojongelea maeneo haya ni pakubwa kweli kweli. Watu kutoka Ujerumani, watu kutoka China, watu kutoka Uingereza, watu kutoka katika mataifa mbalimbali, yote yako hapa na yanamiminika. Nyuma yangu picha kama unavyoona watu kwa kweli. Nilichojifunza katika hii siku ya leo katika ziara hii hapa kwamba Nelson Mandela alikuwa ni mpambanaji. Nelson Mandela ameiacha historia iliyokuwa kubwa sana. Siku zote simamia imara haki yako, siku zote simamia kile ambacho unachojua unachokipambania, pengine kikawa ni historia kwa maisha baada ya wewe kufa kwako. Leo hii watu wanatembelea hapa Nelson Mandela kwa miaka 27 walivyomwachia na kuweza kupata uhuru, aliweza kuwasamehe wote na kuweza kuambia kwamba tuijenge nchi yetu, na hii ni Afrika, hii ni Afrika Kusini. Na mimi ni Hamza Mahane.
Kwanza tunakupongeza kiongozi Bwana Hamza kutupa huyu mwangaza.
Yatukumbusha ya kheri, kutuondoa gizani na kutukataza shari, tuishi kwa ihsani.
Nelson Mandela amechukua urais kuanzia mwaka 1994 na mpaka mwaka 1999 ndio amekuwa rais wa Afrika ya Kusini. Mimi ni Hamza Mahane, nitaendelea kukuripotia. Kama unavyoona tayari tunaingia katika basi na moja kwa moja tunaendelea pia na ziara ya kwenda kutazama maeneo mazuri sana na historia ambayo ameiacha Nelson Mandela kabla ya kifo chake. Bado na kunaendelea pia kukusakia habari ya mwamba Nelson Mandela. Niko katika bango kama unavyoona Freedom, bi maana uhuru, na ndio siku rasmi aliweza kufunguliwa jela. Mwamba ametoka hapa hapa. Leo tumekuja pia kutazama sehemu sasa ambayo ilikuwa ni ya wafungwa. Wamefungwa hapa takriban zaidi ya miaka 27. Nisikilize hilo, amefungwa zaidi ya miaka 27 akiwa hapa na amekaa hapa, ametumikia hapa katika jela hili, lakini mwaka 1990 ndio siku rasmi Nelson Mandela aliweza kuachiliwa, na alivyotoka katika jela hii mwaka huyo huyo 1990 aliweza kufanya mazungumzo ya amani baina ya watu weusi ambao ni Wasauza wenyewe pamoja na watu weupe, na mazungumzo haya yalifanyika hapa hapa Afrika ya Kusini mwaka wa 1990. Hii ndiyo jela aliyokaa hapa Nelson Mandela. Twende rasmi sasa tutazame ni jela iko katika mazingira gani, lakini hiyo ndiyo historia ya Nelson Mandela.
But as a humble servant of
Mwishoni hapa na historia yetu inakuja kukamilika kwamba ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2013 ndiyo ilikuwa kifo cha Nelson Mandela. Hatimaye unaweza pia ukaendelea kujifunza kupitia kwenye mitandao, unaweza ukaipata historia yake, au mwishoni kabisa ukamtafuta mwalimu wako wa chuo atakuwa amekufanulia. Mimi nimekuletea machache ni haya. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV Burundi. Lakini pia tushukuru kampuni ya Agence Kariakoo imeweza kuhakikisha kwamba safari yetu imekuwa nzuri na tumekuletea ripoti. Big up sana kwako ndugu yetu wa Agence Kariakoo. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukuwekea kheri na baraka. Leo tumeileta historia ya South Africa, leo tumeileta historia kubwa ambayo wengi Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanajifunza kupitia nguvu zako. Mungu atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.